Asubuhi na mapema, wafanyakazi wa Global Group wanaingia kazini kufanya majukumu yao ya kila siku.
Hello baby. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Asante bu. Umeona tangazo hapo nje?
Ndio, nimeliona.
Na mkurugenzi unataka kuongea na wafanyakazi wote na waandishi wa habari? Ndio mida mpenzi.
Ndio, yupo anaongea nao huko juu.
Yeah? Tune in basi hapo tuangalie. Huko juu kumejaa kama nini? Kila mtu.
Jambo kubwa kabisa ambalo tunataka kuzungumza leo ni juu ya kitu kikubwa sana katika historia ya nchi yetu kinachoitwa National Public Speaking Competition, ambapo vijana wa Kitanzania wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 30 watashirikishwa kwenye shindano la kuzungumza kwenye kadamnasi, na watafundishwa na kuelekezwa jinsi ya kuzungumza na watu nguli wa taaluma hii ya kuzungumza na kadamnasi, kama baadhi yao mnaona hapa. Kwa hiyo vijana hawa watakuwa wanashirikishwa kwenye shindano hili ambayo itaendeshwa kuanzia mwezi Januari tarehe 15. Nafikiri dadangu Lydia ataendelea kuelezea vizuri ambavyo litafanyika mpaka kuja kumpata mshindi. Na kutakuwa na zawadi kubwa ambayo itatolewa, kwamba zawadi kubwa kabisa itakuwa milioni 10. Milioni 10 kwa
Mufasa ishaanza?
Baby.
Mafundisho
Ndio hiyo.
3 mshindi wa pili na
na wale ambao
Dada
milioni 2 mshindi wa tatu.
judges.
Lakini kikubwa kabisa ni kwamba vijana hawa sio tu kwamba watapata zawadi, lakini watakapomaliza mwisho wa shindano watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza kwenye public.
Basi hapo. 10 nzima.
Masikio yangu ya jirani zile milioni 10 hizo kuyo.
Milioni 10, milioni 10.
Yaani ukitolewa milioni 10 na kunya hapa mpaka Mwenge. Wallahi na hapa dini
Wewe usibishe
We
yangu Islam. So kwa
Wewe.
mzee.
milioni 10 hizo.
Aisa milioni 10
mchongo ni kweli,
Wa kutoa milioni
kweli.
Milioni 10 kweli
10 nani?
mchongo ni kweli,
inatoka, unabisha rafiki yangu.
Sio rahisi.
mchongo ni kweli.
Sio rahisi. Huwa na mwanzo mwisho hamna.
Mkurugenzi.
Hapana,
Wewe
Kwa hiyo unagawa milioni 10.
Ah, mimi nakataa bwana.
mwache, yeye hataki kuamini lakini issue ni kweli.
Hapana.
Si milioni 10 jamani imetangazwa pale.
Inatoka hiyo, wewe mwache endelee
Tutaona.
Kwani usiamini sasa kama
kubisha.
Unaujua mshumaa ulivyo?
milioni 10? Ehe.
Hii public speaking inaisha.
Ah, mchongo ni kweli bwana, unazingua.
Nakunya mpaka Mwenge.
Ah. Huyu jamaa anafeli, hajawahi kushika hizo hela. Anafeli huyu.
Hujawahi kuziona nini ndugu yangu?
Hajawahi kushika hizo hela.
Ah ah.
Sasa ngoja uje uone mtu anapewa milioni 10
Sasa kwa nini MD adanganye?
Sio kwa milioni 10
utalia wewe.
Ngoja uje uone.
hizo nadanganya.
Uanza anza toa shilingi ngapi?
Ah.
Zikitoka tubeti, zikitoka
Sasa kwa taarifa yako, mshindi wa kwanza anapata milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 3, mshindi wa tatu anapata milioni zake 2, milioni 10 ngang.
shughuli imeisha.
Sasa unataka kufanyaje? Uyapange? Anza kuyapanga, twende nje, anza kuyapanga mpaka Mwenge.
Jambo kama hapa tunaweza tukachukua fomu.
Yaani huwezi amini ni
Eti sisi haturuhusiwi kushindana.
Ya, ni ngumu wafanyakazi kushiriki.
Ashibongo anatani.
Hapa nina shida jamani na hiyo milioni 5 ningeipata.
hivi unajua swala la kuzungumza mbele za watu na mpaka uwashinde, maana watu walikuwa 400 mpaka sasa mpaka
Ah, Dubai. Mimi naweza bana.
Mimi sasa
Kama naweza
Yeah.
najifunza.
kutangaza redio nitashindaje kusema mbele za watu?
Ah, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, sio kazi
Je, ni kazi rahisi.
Ila nafikiri mimi ningeweza.
rahisi.
Kazi rahisi.
Yeah.
Kwa mdomo gani tu kwa la?
Hata kwa sangoma tu.
Ah, wewe nakwambia ni mganga, naomba dawa ya kupanga maneno.
Siku ya usahili wa public speaking, unaambiwa watu walifurika, palikuwa hapatoshi. Kila mtu aliyefika aliamini milioni 5 ni za kwake.
Mwanaume wewe Confidence, unajiamini. Kama kuna rafiki yangu mmoja akatoka hapa, alikuwa anaongea na mdada. Kafika pale, kaongea, kaongea, kaja mdada. Mdada kafika kaongea Kiingereza na confidence, anajiamini.
Kwa hiyo unahisi kama huko ndani wanaangalia gender labda priority hata kama mimi nikiongea.
Yaani mimi naamini, yaani mimi ninachoamini, msichana akiamua kufanya kitu anafanya vizuri zaidi
Mimi
Hiyo ni kweli.
ya mwanaume.
ninachoamini kitu wanachoangalia pale ni the way you present.
Ni kweli.
Hawaangalii kwamba what you are talking about, not on that. Wanaangalia how you present.
Fika pale kwanza, cha kwanza nitajitambulisha, umeelewa? Alafu nita present mada yangu, umeelewa vizuri kabisa kadri nilivyojiandaa na uhakika
Hivi, mi naomba kujua kitu kimoja. Ni kweli mshindi ambaye atapatikana atapatiwa hizo pesa zote milioni 10?
Ndiyo, kwa sababu tangazo hili alolitangaza ni mkurugenzi Eric Shigongwe, na maana uhakika ni kwa 100%.
Hivi kwa mfano
Kama ilivyo katika ofisi nyingine, watu wa kujikweza na vimbelembele huwa hawakosi.
Jamani we dada. Dada, mbona unakosa ustaarabu? Yaani unanigonga afu unapita tu kama hujaniona. Usemi hata pole, ndo ustaarabu.
Ustaarabu unaofahamu? Yaani ukiitwa upresent kuhusu ustaarabu, unaujua ustaarabu wewe? Kwanza nikuulize kitu kimoja, unanifahamu mimi nani huku Global?
Yaani haijalishi wewe ni nani au mimi ni nani.
Hapana, kilichokuleta hapa public speaking tu, sio vitu vingine. Kwa hiyo usitamani kujua vingi hapa Global, sawa? Halafu nitakuonyesha.
Binti kaambiwa nitakuonyesha. Je, nini atafanyiwa?
Habari za mdau majaji.
Salama tu, karibu.
Samahani, labda nimeingilia kwenye kazi zenu.
Karibu, ulikuwa unasema unatusubiria. Karibu, tukusaidiaje?
Yaani kuna binti nimepishana naye hapo chini, alikuwa ndo anaingia ndani kanipiga kikumbo.
Ndio.
Lakini yani nilitumia polite language kuongea naye kwa mbona umenipiga kikumbo, lakini majibu alonijibu ni amekuja kwa ajili ya public relation, eti public speaking.
Binti wa wapi sasa yani sijakuelewa. Okay.
Ya amekuja kwa ajili ya amekuja na alivyonipiga ile kikumbo, wala sikumdharau wala sikufanya chochote.
Haya mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi. Okay.
Yaani nilichomuuliza labda nimekukosea nini, na nilimwambia kwa labda unafahamu mimi nafanya nini hapa Global.
Wanataka tukusaidieje sasa?
Yule binti alichonifanyia majaji sio kizuri, kanipiga kikumbo.
Sasa unataka tufanyeje sasa?
Kwa sababu nyie ndo last say, yani nyie ni watu wa mwisho kusema. Mimi siwezi kumfanya chochote sababu mimi nimwambia nitakuonyesha, kwa hiyo ikabidi nipande ngazi za juu kuja kuongea na nyie.
Unataka tumuonyeshe?
Yaani tukusaidie.
Yaani mimi ninachoomba, kwa sababu nimeshamwambia kwa nitamuonyesha mimi ni mtu wa design gani, tafadhali asije akapita, kwa sababu akipita yule lazima atanidharau mimi.
Usijali, kwa sababu sisi ndo tunafanya maamuzi, tutaona cha kufanya.
Tutaona cha kufanya. Wewe tumuonyeshe.
Naomba muonyeshe, yani asije akapita, yani kitendo cha kupita yule binti mimi aje atani naweza nikajiua kiukweli, sababu dharau alizonionyesha sio za kawaida.
Haijafurahisha. Pole sana.
Tafadhali, sababu nyie last say, naomba mnifanyie kitu, mtakuwa mmenisaidia.
Sawa. Okay.
Tumekusikia?
Tutaangalia tutafanyaje. Haina neno.
Nitashukuru sana, please msiniangushe.
Tutaona namna. Sawa.
Sawa.
Asanteni sana.
Binti kachongewa kwa majaji. Je, atapita?
Ni S Square, Sheila pamoja na Shaban.
Zamu ya binti ilifika. Binti alionyesha uwezo, aliwaonyesha majaji na alifanikiwa kupita.
Sheila, utazungumza kupitia lugha gani?
Kiswahili.
Una dakika 3.
Sawa, asante.
Je, kimbelembele akijua binti kapita atafanya nini? Usikose kufuatilia sehemu ya 26 ya Global Kazini.